Mabadiliko ya anga duniani kutokana na uchafuzi wa mazingira yanaendelea kusababisha hofu katika baadhi ya mataifa duniani, kwani huenda yakaathiri binadamu pakubwa siku zijazo.
Suala hilo limezungumziwa kwa marefu na mapana na viongozi wanaohudhuria mkutano mkuu wa 9 wa mataifa ya Afrika, Caribbean na Pacific unaoendelea hapa jijini Nairobi. Mkutano huo wa 9 na ni wa siku 5 unahusisha marais pamoja na wakuu wa serikali kutoka mataifa 79 utakamilika hapo kesho.
Ladies and gentlemen.
Ni mkutano ambao umeandaliwa kujadili masuala tofauti hasa ya kiuchumi, lakini changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga duniani yanayotokana na kuongezeka kwa viwango vya joto ilijadiliwa kwa muda.
You here in Kenya have felt it this week with your floods, and I offer our sympathy to those families who have been dislocated or who have lost members as a result of the floods. But we live it every day now, and we just finished less than a week ago our hurricane season. But what is the news? We are 6.5 months away from the next hurricane season. That is now our continued reality.
Kundi la mataifa ya Afrika, Caribbean na Pacific ACP lilibuniwa miaka 44 iliyopita. Kwa sasa lina jumla ya wanachama 79.
With a combined population over 1.1 billion people and a gross domestic product of about 1.5 trillion US dollars, the ACP group presents enormous opportunities for intra-ACP trade and investments, people-to-people relations, and the celebration also of the cultural diversity amongst our member states.
We draw on 44 years of an accumulated experience on trade policy and negotiations to defend the multilateral trading system in the WTO.
Aidha, ilibainika kwamba mienendo ya kufanya biashara duniani kati ya nchi tofauti inakumbwa na changamoto kadhaa. Mzozo baina ya Marekani na Uchina umesababisha kulegea kwa uchumi wa dunia.
Global dynamics have changed. Today's multipolar world is characterized by competing geopolitical interests, new challenges to peace and security, and unprecedented constraints to the free movement of people.
Kenya imechukua uenyekiti wa ACP kwa miaka 3 ijayo. Kongamano hilo litatamatika Jumanne.
Targeting at fostering industrial development and diversification of our economies.
Alex Mwangi, NTV.